Kinapokuwa kwako, uhalisia unakuwa tofauti. Kifo kiongelee, lakini kisikukute. Kinapokukuta inakuwa tofauti. Huo ndio uhalisia. Na hii tu ni katika kuwaweka katika mazingira ya kutaka kuangalia neno la Mungu linatuambia nini. Katika mila na desturi zetu za Kiafrika, kifo kinapotokea nyumbani, mara nyingi watu tunaanza kuhisi ni laana, ni janga gani, kwa sababu hatulitamani liwe karibu nasi. Huenda hata mabara mengine, ukienda huko Asia na Europe, hawataki kusikia pia kifo, kumbe sio sisi. Lakini Mwenyezi Mungu kupitia maandiko ya leo, somo la kwanza kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike, anatuelezea wazi huu ni uhalisia ambao sisi hatuwezi kukimbia. Tena anasema wale waliotangulia, sio kwamba Bwana atakapokuja sisi tutakuwa wa kwanza, bali wao ndio watakuwa wa kwanza. Yaani kuondokewa na Kelvin ambaye wengi wetu labda tulimtegemea katika shughuli zetu mbalimbali, familia, mkewe na watoto wake watatu waliowaacha, huenda baba na mama kule kijijini, wanaposikia swala la kuondokewa na Kelvin haliwezi kuwaingia akilini. Lakini Paulo anasema kuondoka kwa Kelvin sio mwanzo wa sisi kutokukutana naye. Iko siku tutakutana naye, lakini na sisi tutakapokutana na huo uhalisia ambao tayari yeye amekutana nao, tutakapoiacha hii dunia, dunia ambayo hakika kila mmoja anazunguka huku na kule kutafuta furaha ya kweli. Lakini furaha hii ya kweli itatimia kama tutatambua nini maana ya fumbo la kifo. Ndiyo sababu leo, mbali na imani zetu, itikadi za kichama, itikadi za kiimani, zote tumeziweka kando, tunakutana hapa kuwa kitu kimoja kwa sababu ya Kelvin. Alivipiga vita vilivyo vizuri, imani akailinda, akajua nini maana ya kuishi ubatizo wake. Ndio maana tuko kwa wingi mahali hapa. Hii ni kutuonyesha wazi ya kwamba hata malaika na watakatifu kule mbinguni wanayo furaha, na sasa wanaadhimisha fumbo kama ili tunaloliadhimisha hapa, wakiwa wanamsubiria kupiga vigelegele na ungane nao kuimba hosana na haleluya. Nasi tuko safarini ya kwamba huu ni uhalisia, mimi na wewe hatuwezi kuepuka. Ipo siku tutaungana naye. Lakini katika Injili takatifu Mathayo anatukumbusha wajibu wetu sisi kama Wakristo, ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha tunatakiwa kutimiza katika ubatizo wetu, na hakika Bwana huyu aliyatimiza. Ukitaka kujua ya kwamba aliyatimiza, ulioketi huku mbele, nyanyuka ugeuke nyuma, kushoto na kulia, utajua kwamba Bwana huyu aliyatimiza. Aliyatimiza vipi? Heri ambao walijua nini maana ya kutetea haki. Heri waliojua ya kwamba kuna maskini wanahitaji kusaidiwa. Ndio maana Bwana huyu yuko hapa, na ndio maana natabasamu, kwa sababu bila hata kuambiwa, bila hata kumjua, mimi nimemjua leo, sikuwahi kuongea naye, lakini ananipa imani ya kwamba aliuishi Ukristo wake vyema. Ndio maana sote tuko mahali hapa. Niliona vijana, sababu ya yale alitenda katika taifa lake, alijua nini wajibu wake. Nimeona wanakwaya wakiwa wamevaa vizuri na wanaimba kana kwamba hakuna kilichotokea. Ni kunionyesha ya kwamba alijua nini maana ya kutimiza wajibu wake kama Mkristo katika kanisa. Hivyo tunapomwambia kwa heri, anatukumbusha wajibu ambao tunastahili kuishi kila siku kama wanadamu. Tukafungue mioyo yetu kwa ajili ya maskini, tuwakaribishe watoto yatima wapate mahali pa kuita nyumbani.
Tunapokuwa viongozi tukatende haki, na haki hiyo ikawa ina usawa ndani yake. Ndicho alichokifanya bwana huyu, na ndiyo maana tuko mahali hapa. Na heri wapatanishi. Huenda alikuwa mpatanishi mzuri, ndio maana tuko mahali hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.